Na mpendwa mtazamaji wa HMG Africa, karibu katika mwendelezo wa makala zetu zinazokwenda kwa jina la Hatukwenda Mwezini. Tutajadili ni jinsi gani safari hizi ambazo zinadaiwa kwamba zilifanyika huko mwezini jinsi zilivyokuwa, lakini kumbe safari nzima ya kwenda mwezini haijai kufanyika na hakuna mwanadamu ambaye amewahi kukanyaga katika uso wa mwezi. Lakini pia mwishoni tutajadili kitisho cha New World Order chini ya serikali moja. Tutajadili jinsi viumbe kutoka anga zingine inavyodaiwa kwamba wanakaribia kuivamia dunia na wanadunia wataambiwa waungane chini ya serikali moja kupambana na viumbe hawa, ambapo watakabidhi dunia hii ili wapate teknolojia. Karibu katika mwendelezo.
Hii ni HMG Africa, Back to Africa Movement.
Kama tunavyojua, mwezi haujazungukwa na blanketi la hewa kama hili la kwetu, hivyo anga zima linaonekana jeusi ti, hivyo hakuna kitu chochote kitakachoweza kurekodiwa nyuma ya weusi huo mpaka miali ya kamera iwe na nguvu ya kupenya weusi huo. Lakini cha ajabu, baadhi ya picha baada ya kuchunguzwa zimekutwa na duara kubwa nyuma ya weusi huo wa anga, duara ambalo kwenye picha zingine limetumika kama jua au chanzo cha mwanga wa jua. Ni vipi duara hilo limeweza kurekodiwa nyuma ya kiza kinene cha kwenye anga? Ingawa picha hizo zinaonyesha anga likiwa safi na ndivyo lilivyo, hatutegemei mawingu kwenye space, lakini hakuna hata moja iliyonasa picha ya nyota za angani. Ni ajabu sana katika weusi huo wa angani, miongoni mwa vitu ambavyo vingeonekana kwa haraka na kwa wepesi zaidi ni nyota, kwa sababu zina uwezo wa kuzalisha nuru mfano wa jua, lakini haikuonekana hata moja. Cha ajabu zaidi kilichoonekana ni uso wa dunia, kitu ambacho hakiwezi kuelezeka labda kwa nadharia za kibususa. Dunia haizalishi mwanga, na katika mazingira hayo kuipata picha yake ni vigumu zaidi kuliko kuipata picha za nyota zilizoko angani. Ni vipi katika umbali wa maili zote hizo waliweza kuipata picha ya dunia wakashindwa kuzipata picha za nyota? Katika picha ambayo Lunar Module inaonekana ikikaribia kutua juu ya mwezi na kwa mbali dunia yetu na rangi yake nzuri inaonekana kama jua linalozama. Ni kitu gani kinachosababisha dunia isiyozalisha mwanga wowote iweze kuonekana katika mazingira hayo na nyota yenye kuzalisha mwanga isionekane? Mazingira hayo ni magumu kwa mwanga kupenya kutokana na weusi mzito wa anga lililoizunguka dunia yetu. Kama picha zinavyoonyesha, hivyo dunia yetu isingeweza kuonekana kutokana na kwamba haizalishi mwanga kama nyota wala haiakisi mwanga kama mwezi, na hivyo ingekuwa ni sehemu ya weusi huo mzito wa anga na isingerekodiwa katika picha hizo. Halafu ni kitu gani kilichozuia nyota ambazo zina uwezo wa kuzalisha mwanga zisirekodiwe katika picha hizo? Hapana, tunaweza kuziona kwa jicho la kawaida wakati wa weusi, iweje kwenye kamera hii zisirekodiwe? Picha hizo ni maalum kwa kurubuni mawazo ya watu, lakini kiuhakika kitu kilichorekodiwa kwenye picha hii hakiwezi kuelezeka na kuleta maana kwenye elimu ya mambo ya picha na wala kwa mtu mwenye mawazo na fikra huru. Hizo zilikuwa ni picha za kughushi. Picha zingine zimekuja zikionyesha mwanga wa jua mahala ambapo wanaanga wamesimama juu ya mwezi na kwengine kote ni giza. Hii inakuwaje? Ina maana huku angani jua linabagua kumulika baadhi ya sehemu na kuacha kwengine. Baadhi ya picha utaona kuna mwanga mkali mahala waliposimama wanaanga, na kama baada ya mita 10 hivi kuna kiza totoro. Hili ni jua la aina gani? Mahala pengine utaona vivuli vinapishana, yaani kuna vyanzo vya mwanga zaidi ya kimoja. Hili unaweza kuelezea vipi? Ina maana huko mwezini kuna majua mawili au matatu au manne? Picha za video zinazodaiwa kurekodiwa mwezini, wanaanga wakitembea kwenye mwezi, zikionyeshwa kwa kasi ya mara mbili fast forward, basi wanaanga hao wanaonekana wakikimbia kama ambavyo wako duniani, ambako nguvu yake ya mvutano inasababisha kukimbia au kutembea kwa namna hiyo na si kwenye mwezi. Safari nzima ilijaa vituko. Picha zingine zimeonekana chupa ya Coca-Cola. Sasa hatujui kama na huko mwezini walienda kuziuza ama vipi. Alama za matairi ya gari tofauti na kile kilichokwenda mwezini, hatujui kama na yenyewe yalipelekwa na hizo Apollo ama vipi. Alama za miguu yao na matairi ya chombo chao vinaonyesha alama ambazo uzito wake ni sawa na ule wa mtu anayetembea juu ya uso wa dunia, kitu ambacho hakiwezekani kabisa, sababu kwenye mwezi Uzito unapungua maradufu kutokana na kutokuwepo kwa nguvu kizani. Mahala ambapo Apollo imetua hapaoneshi shimo lolote kutokana na kishindo cha kutua kwake, na inaponyanyuka utazani inavutwa na uzi kwenda juu. Mahala pengine tunakuta alama za matairi mawili wakati chombo kilichopita kina matairi manne. Hii inakuwaje? Lakini baada ya mambo kuwekwa wazi na NASA kuonekana wamedanganya kwenye safari ya mwezini, shughuli nyingine ikaanza, propaganda na vipindi maalum kwenye televisheni na filamu vikielezea safari hiyo ili kuendelea kuwalaza mamilioni katika usingizi wa ujinga na imani wasioijua uhakika wake, imani ya kuwa tulikwenda mwezini. Mfano wa filamu hizo ni ile iliyoitwa Apollo 13 na ile From the Earth to the Moon. Hakuna picha ya rangi hata moja katika hizo zilizopigwa mwezini, zote ni black and white na zikiwa na ubora finyu kabisa wa kuweza kuzichanganua. Ajabu sana, wameweza kutumia mabilioni ya dola kufanikisha safari ya kihistoria na teknolojia kubwa, lakini wameshindwa kupeleka kamera ya rangi kunasa tukio muhimu kama hilo. Kila wanapoazimisha safari hiyo, picha ni zile zile zinarudiwa kuoneshwa. Mara zote walivyopeleka vyombo hawajaweza kurekodi picha mpya kwenye maeneo mapya. Jiwe wanalosema wametoka nalo mwezini si chochote bali lilichukuliwa kutoka Antarctica. Mkurugenzi wa NASA Wernher von Braun, ambaye ni mmoja kati ya wanasayansi wa Nazi walioingizwa Marekani baada ya vita vya pili vya dunia kupitia mpango wa Paperclip. Jamaa huyu aliyepaswa kushtakiwa kwa makosa ya uhalifu wa kivita na uvunjaji wa haki za kibinadamu, lakini alipewa ukurugenzi wa NASA. Miaka miwili kabla ya Apollo 11, Braun na wenzake walifanya safari ya kiajabu ajabu kuelekea kwenye bara Antarctica, ambako huko walikwenda kukusanya mawe ya mwezini. Bill Kaysing, mwandishi wa kitabu cha We Never Went to the Moon, America's Sad Billion Dollar Swindle, alimwajiri mchunguzi binafsi Paul Jacobs kuangalia kutoka kwenye kitengo cha miamba cha Washington na kuuliza kama wamefanyia tafiti jiwe hilo na kama kweli limetoka mwezini. Alichekwa na jiolojisti wa kitengo hicho cha Washington na kuambiwa kuwa wakubwa kwenye serikali ya Marekani wanajua kuwa ni uongo na wamefunika kombe mwanaharamu apite. Mtu wa pili mwezini, Buzz Aldrin, ambaye ni Freemason wa daraja la 33, aliulizwa swali katika hafla ya chakula kwamba alijisikiaje kukanyaga kwenye uso wa mwezi. Alinyanyuka bila kusema neno lolote na kutoka kwenye ukumbi huku analia. Wakati mwingine alipoambiwa na mwandishi Bart Sibrel kuwa ni muongo na muoga kwa kusema kuwa amekwenda mwezini wakati hakwenda, alimpiga ngumi nzuri tu mwandishi huyo. Inasikitisha sana, mtu uliyefanya safari ya kipekee na kihistoria unashindwa kuvumilia ukweli na badala yake unarusha ngumi mbele ya kamera. Edgar Mitchell, mwanaanga wa Marekani aliyekwenda mwezini kupitia Apollo 14 Januari 1971, alipokuwa anahojiwa na mwandishi ambaye Buzz alimtwanga ngumi, mwandishi Bart Sibrel ambaye alimletea kopi ya video zilizovuja ambazo NASA na wanaanga wengine walikuwa wakirekodi tukio la kwenda mwezini hapa duniani. Video hiyo ni pigo kwa yoyote aliyesimama mbele ya runinga akapokea nishani ya dhahabu na kuambia umma kuwa ameukanyaga mwezi. Video hiyo inaonyesha hatua kwa hatua walivyokuwa wakigushi picha, sauti na video kwamba wako mwezini. Mitchell ambaye naye ni Freemason alimtukana mwandishi huyu matusi ya nguoni na kumsukuma kutoka nje ya nyumba yake, wakati mtoto wa Mitchell akimuuliza baba yake kama yuko tayari akatoe bunduki na kuwaua kabla hawajaondoka eneo hilo au awapigie simu CIA wammalize mwandishi huyo na timu yake. Mitchell alitishia kumpeleka mwandishi huyo mahakamani. Batman Sibrel hakuwa na wasiwasi, bali alimpatia kadi yake ya mawasiliano ili wawasiliane akiwa tayari kumpeleka mahakamani, lakini Mitchell alichana kadi hiyo. Neil Armstrong alipoombwa na mwandishi Bart Sibrel aweke mkono wake juu ya Biblia na atoe kiapo kuwa alikanyaga kwenye mwezi, alikataa kutoa kiapo hicho. Umewaona wanaanga hawa walipokuwa wanahojiwa na waandishi wa habari baada tu ya kurejea kutoka mwezini? Muda wote wa mahojiano wa takribani lisali moja na nusu walionyesha moyo na sura ya kutoyafurahia mahojiano hayo. Watu waliorudi kutoka kwenye safari ya kihistoria na mashujaa kwa taifa la Marekani walikuwa na sura zilizojaa huzuni na kama watu waliolazimishwa kufanya mahojiano hayo. Wakati tunajua hata mtu aliyeshinda mbio za kukimbiza kuku akihojiwa, furaha yake kila mtu ataiona, Lakini hawa walishinda kitu chenye thamani mara bilioni kadhaa ukilinganisha na mbio za kuku, lakini walikuwa wanakaribia kulia kwa huzuni kwenye mahojiano. Ni kwa nini? Kiongozi wa juu wa NASA alijiuzulu bila kutoa maelekezo yoyote siku moja kabla Apollo 11 kuruka. Tunajiuliza ni kipi kilichomfanya mfanyakazi huyu wa NASA kujiuzulu siku moja kabla ya yeye kufikia kilele cha juu na kuweka rekodi kwenye ajira yake? Siku moja kabla ya yeye kuitwa shujaa na kupigiwa simu za heshima kutoka kwa watu wa heshima kote duniani kumpongeza kwa kile atakachokifanikisha siku inayofuata. Kwa nini alijiuzulu kabla siku hiyo ambayo kwake ingekuwa ni siku ya ushindi na nzuri kukumbukwa daima? Kwa nini alijiuzulu kabla ya kupokea heshima yake? Hii ni kwa nini? Wanaanga watatu wote wa Apollo 11 walijiuzulu kutoka kwenye safari hiyo ya kihistoria ya mwezini. Hii ni kwa nini? Ni vitisho vya namna gani jamaa hawa walivyopokea mpaka leo hii wanaoshikilia uongo huo na wengine hata hawataki kuhojiwa? Je, familia zao zimetishiwa nini? Wanaogopa juu ya maisha yao kutokana na viapo vya damu vya kimasonia walivyochukua vya kutokusema ukweli wowote kuhusiana na safari hiyo. Wanaogopa mengi, na hivyo ni bora kwa wao kumeza dawa chungu ya kukaa kimya kuliko kusema ukweli na kuwa huru. Wanaanga 11 walikufa kwenye chombo ambacho kilikuwa kinafanyiwa majaribio. Chombo hicho kililipuka moto baada ya kushindiliwa hewa ya oksijeni. Hata hivyo, watafiti huru wanadai waliuawa na haikuwa bahati mbaya. Wanaanga wengine 7 wa Marekani walikufa kwenye ajali ya ndege, nayo inasemwa ilipangwa makusudi, na wengine kwenye ajali ya gari. Mazingira ya vifo vyao ni yale ya kutatanisha na inaonekana ilikuwa ni zoezi la kimasonia kutafuta watu wanaofaa kwa kazi na wale wenye mashaka waliondolewa kwa staili hiyo. Mpaka leo hakuna mwanaanga hata mmoja aliyekiri uongo huo, wala hakuna chombo chochote cha kiserikali cha Marekani kilichokiri uongo huo, na kila leo wanaazimisha safari hiyo ya kwenda mwezini. Kiongozi mmoja tu wa taifa la Marekani, Bill Clinton, katika kitabu chake alichokita My Life, ndio ameonyesha wasiwasi na tukio hilo la kwenda mwezini. Hakusema moja kwa moja, ila kwa mtu mwenye nafasi kama yake kusema maneno hayo kwenye kitabu kinachohusu historia ya maisha yake binafsi inaonyesha kuwa kile tunachodai kuwa hakuna binadamu aliyekanyaga mwezini kina ukweli ndani yake. Kwa karne nyingi kumekuwa na hisia, nadharia na imani zinazozungumzia kuwepo kwa viumbe wengine katika sayari nyinginezo katika mfumo wa jua na labda pia katika mifumo mingine ya jua iliyomo katika ulimwengu. Kwa mujibu wa nadharia hizo, binadamu si kiumbe pekee mwenye uhuru katika ulimwengu huu. Ikiwa yeye anaweza kwenda kwenye sayari nyingine na kurejea, basi na viumbe wengine wanao uwezo wa kuja hapa duniani na kurejea walipotoka. Maswali ya msingi ni je, viumbe hao wakija wataweza kuiana na maisha yetu? Je, wataishi kwa amani na sisi? Katika misingi ya nadharia hizo ndipo ulipo ukweli wa safari ya kwenda mwezini. Hatua hiyo iliyoitwa kimapinduzi makubwa katika historia ya binadamu kwa upande wa teknolojia. Safari hiyo inatupa tahadhari wanadamu wote tukae tayari, kwani wakati wowote na sisi tunaweza kutembelewa na wageni kutoka sayari nyingine. Ili kuhakikisha hili linaeleweka vyema katika akili zetu na linapandikizwa vizuri katika mawazo ya watoto wetu na vizazi vijavyo, vitabu mbalimbali vimekuwa vikiandikwa kwenye maudhui haya. Filamu zenye kugharimu mabilioni ya shilingi zimetengenezwa. Michezo ya kompyuta nayo imebeba ujumbe mkubwa, na katuni za watoto nazo zimejaa nadharia na maelekezo kuhusu jamii kutoka sayari ya mbali. Maudhui makubwa katika filamu, tamthilia, katuni, michezo ya kompyuta na vitabu vyenye nadharia hii ni vita baina ya jamii mbili hizi, yaani binadamu na wageni kutoka sayari nyingine. Kutokana na juhudi hizo, kwa kiasi kikubwa binadamu tumeshakubali kuwepo kwa viumbe wa namna hiyo katika sayari nyingine, na pia tumeshakubali kuna uwezekano wa kuvamiwa na viumbe hao ambao wanatajwa kama wenye teknolojia ya hali ya juu. Wakati utakapofika, binadamu watapambanishwa na kuuana wenyewe kwa wenyewe kama tunavyoona sasa, ila hali itakuwa mbaya maradufu katika kile ambacho kinachoitwa vita kuu vya tatu vya dunia, ambapo ustaarabu mzima wa binadamu utaporomoshwa kwa ajili ya kutengeneza njia ya ustaarabu mpya, ustaarabu kutoka kwa wageni watakaokuja kutoka sayari nyingine. Wageni hao watakuwa na teknolojia ya hali ya juu, watakuwa na maumbo ya reptilia. Viongozi wetu watatuambia kuwa tushirikiane nao ili tuweze kupata teknolojia hiyo, na hatari ya kutoshirikiana nao itahatarisha uwepo wetu katika dunia hii.
Hivyo tutasaini mkataba huo wa mashirikiano na wageni hao na tutawakabidhi tena dunia yetu. Ajenda itakuwa imekamilika na mashetani wataichukua tena dunia na kuitawala kama ambavyo walivyofanya kabla kuja binadamu. Safari ya kwenda mwezini ni moja ya ahadi za Freemason walizoahidiwa na mashetani. Ahadi hiyo bado haijatimizwa, kwani Freemason hawakwenda mwezini. Hakuna binadamu aliyekanyaga mwezi bado, ni ndoto za teknolojia tulionayo. Hatujaenda mwezini. Wernher von Braun hakupata kukiri kuwa kutua mwezini ulikuwa ni uongo, lakini kabla hajafa, alipokuwa anahojiwa na Carl Rosin, alisema kwamba ili waweze kumiliki uwezo wa zana za kivita na viwanda vyake usiokuwa na kikomo, kwanza ilibidi watengeneze kitisho cha Cold War ama vita baridi. Akasema kitisho hicho kitakapokwisha patatengenezwa kitisho kingine, kitisho cha ugaidi. Kitisho hiki watarushiwa watu wacheze nacho. Kitisho hiki kitakapomalizika kitatengenezwa kitisho cha anga, uvamizi kutoka angani, uvamizi wa dunia kutoka kwenye sayari nyingine. Hiki ndicho kitakuwa kitisho cha mwisho kitakachowaleta walimwengu pamoja, kuitaka pawepo na New World Order chini ya serikali moja ya dunia. Kiuhakika akili za watoto wetu na vijana zinaonesha kupandikizwa fikra na nadharia za vita hivi vya uvamizi kutoka kwenye sayari nyingine kupitia mradi wa sinema na mlolongo wa tamthilia maarufu kama series zenye gharama za mamilioni mpaka mabilioni ya dola, ili kuweza kununua wazo hili mapema la kuwa hatupo salama na siku moja tutavamiwa. Watoto wengi sana, hata wale wanaotoka kwenye maisha duni, utakuta wanamfahamu kikaragosi anaitwa Ben 10 ambaye kazi zake zimetengenezwa kuelezea hicho kitisho. Kuna kila kitu cha watoto kutoka saa mpaka kiatu, miwani mpaka chupi, toi mpaka magari ya Ben 10. Watoto wetu ndio wanaolengwa, kwani ndicho kizazi kitakachopambana na kitisho hicho. Ndicho kizazi ambacho milango ya New World Order itafunguliwa. Ikiwa utahitaji sababu ya kuitawala dunia yote mwenyewe kama mfalume asiyepingwa na yoyote, na ukaitawala kiuchumi, kijeshi, polisi na taasisi zake zingine zote, hapana shaka utahitaji kitisho cha dunia nzima kitakachowafanya walimwengu hao wasalimishe nguvu na madaraka yao kwako. Je, kuna kitisho bora kama kuiambia dunia tumevamiwa kutoka angani na viumbe wasiojulikana? Kama tuliweza kwenda mwezini, basi ujue kuna viumbe wengine wanaoweza kuja hapa duniani. Kuna baadhi ya mahojiano wanaanga wanakiri kuona dalili ya viumbe wengine kwenye mwezi. Hivyo kaa tayari, lengo la kudanganya watu kuwa tumekwenda mwezini ni kuwaweka sawa juu ya kitisho cha kutengeneza cha uvamizi kutoka kwa viumbe wengine, kitu ambacho kwa kiasi fulani kimefanikiwa. Ili mradi watu wataendelea kukubali tumekwenda mwezini, basi watakubali kuna viumbe wengine pia wenye teknolojia ya kuweza kufika hapa kwetu na kufanya lolote watakalo. Hivyo hatuna budi kuungana kupambana nao, na hapo tutawapa wanachokitaka, serikali moja ya dunia. Kataa uongo huu mkubwa wa kihistoria kufanywa na serikali kubwa duniani. Wafundishe wanao ukweli na wasimamie katika njia ili kunyoka, wasipindishwe, wasiporwe na New World Order, kwani ni wao watakaopambana na mfumo huo na ndio wao wanaoandamwa kisaikolojia hivi sasa na maadui zetu kupitia runinga zetu wenyewe. Chukua jukumu lako kama mzazi na muongoze mtoto wako kule ambako ukweli utamweka huru na dunia itajivunia kuwa na mtoto kama yeye.
Natumai utakuwa umeburudika na makala zetu za Hatukwenda Mwezini. Hapo tumefikia mwisho, hatuna la ziada. Usisahau makala zingine zinazoendelea ndani ya HMG Africa, ambapo tuna makala bora zaidi za kihistoria, makala zilizojaa mafunzo pamoja na mambo ambayo yamevunja rekodi za dunia, historia ya Afrika, makabila mbalimbali, tamaduni, michezo utaipata hapa. Endelea kuifuatilia HMG.